Na kwanza kabisa mimi ningependa kumpa kongole jaji wetu leo ambaye ni Odhiambo kwa ile uamuzi wake alivyokuwa na upeleka taratibu. Hakuonesha hapa kama kuna upendeleo, bali na yeye mimi kimimi niliona kama anataka uhaki na uwazi.
Assalamu alaikum. Today alhamdulillah, sasa hivi tumetoka koti. The case went well actually, to be honest, because there was a decent judge this time who literally enforced this case isikizwe. Initially when we went in, they had come with the head of security, I think DTI from Nairobi. Then the judge summoned the bank managers waje. So they were given 2 hours. At 11 o'clock, the bank managers came. I think they were unprepared. Between them, the lawyer and the head of security, we saw all the comical gestures in the courts. They don't have a clue what is going on. They can't figure out the dates properly. They are disputing an email which came here, that, I mean, 10 years ago, 2013, an email. How can you say an email that came 2013, it's lost in your bank system totally? This email regards a big loan, that chunk of amount of loan. Unasema the bank manager says it's not in their system, it's not traceable even. So these are all the gimmicks they've been using today. They've been caught pants down at the court. We applaud the system, we applaud the judge. It was very good, alhamdulillah. So we've been given another 7 days. They've been given 7 days to bring all the paperwork, including probably bring their CEO here. So this case looks good on our side, alhamdulillah. We hope it progresses. Thank you.
Noor Jeizan power. Power. Noor Jeizan power.
Assalamu alaikum nyote. Mimi kiupande wangu na wenzangu naona tumekuwa hapa kwa moyo mmoja, kama tulivyoambiwa turudi Disemba tarehe 2. Kwa hivyo tumekuja leo tukaona namna wenzetu upande mwingine ambao walikuwa wanasuasua na majibu na hawakuwa na ushahidi kamili. Na kwanza kabisa mimi ningependa kumpa kongole jaji wetu leo ambaye ni Odhiambo kwa ile uamuzi wake alivyokuwa na upeleka taratibu. Hakuonesha hapa kama kuna upendeleo, bali na yeye mimi kimimi niliona kama anataka uhaki na uwazi. Na hapa nilipo mimi naona jaji, popote ulipo, ukweli na uhaki ushaujua. Kwa hivyo inapofika hii tarehe uliotuambia turudi, ambao ni tarehe 7, iwe umeamua uhaki na uamuzi wa huyu mama apate haki yake. Manake leo nenda kesho rudi, na wakati uwazi waonekana kila kitu, wakiuliza maswali hawana la kujibu, wao wenyewe hawajuani wenyewe kwa wenyewe. Je, hawa watu kuna fiche gani ambayo hii kesi haiwezi kumalizwa mara moja? Kwa hivyo jaji wetu Odhiambo, mimi nimekupa mkono, nimekupa kongole kama mama, umekuwa saidi yetu na umetambua kuwa hili jambo linataka uhaki. I hope hii tarehe 7 utatuangalia vilivyo na utaangalia huyu mama haki yake, na sisi wamama tupate kukaa nyumbani tutulie, tuone kesi imeamulika vizuri, tuwe twajijua na sisi wamama tuna haki kwenye nchi yetu ya Kenya, na hii kesi iishe. Tumechoka naye mwenyewe amechoka. Yangu ni hayo.
Shukran.
Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya. Siku ya leo mwanzo ni furaha kwetu sote sisi wanaharakati. Naona kuna nuru gizani na dalili ya mvua ni mawingu. Nataka nitoe shukrani kwa serikali yetu na nataka nitoe shukrani kwa Rais William Samoei Arap Ruto aliposema hizi kesi za kitambo zimalizwe, na majaji wote kutoka Criminal High Court wameweza kutenda haki mpaka leo mahali tumefika. Tumeona yule judge, tunamshukuru sana na tunaomba mahakama waendelee kutenda haki. Ndugu zangu, hii DTB jambo la kusikitisha, imetoka court order, meneja ameitwa miezi miwili anadharau mahakama. Wamekuja na wakili wao wanaleta head of security kutoka Nairobi, na wauliza DTB, Noor Jeizan amefanya breaking and stealing mpaka mnakuja na head of security? Shida iko wapi? Nyinyi mnaulizwa hii loan Anwar Bayusuf mulimpa kivipi? Alompa loan hii ni nani? Hamuna ushahidi.
Meneja mzima, wakubwa mnakuja mnakwama ndani ya mahakama. Hii ni wazi DTB kuna watu nje macartels ameshirikiana na hawa wakubwa. Hii picha ni wazi, kuna macartels wameshirikiana na hawa mastaff wa DTB. Tunaiomba serikali hapa sheria ifate mkondo. Hawa watu wahusika wakamatwe haraka sana na wakae ndani. Hii ni nchi, hii ni nchi na nchi na serikali, na serikali inajali na katiba inalinda wananchi. Noor Jeizan ana haki ya kulindwa katika nchi yake huru kulingana na katiba ya nchi. Yale madhalila yale mateso yote aliyopata, serikali hawa DTB wana haki wamlipe Noor Jeizan na haki zake wampatie. Noor Jeizan power! Power! Noor Jeizan power!
Noor Jeizan power!
Power!
Noor Jeizan power!
Power!
Nuru leo tumeiona imeleta na natija yake.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Leo tumeshukuru kwa Mola wetu, kile kilio ambacho tunalia tunakwenda nacho mbio imetuonesha nyota njema, imetuonesha nyota njema, kwa sababu walikuwa hawana majibu ya kujibu. Waulizwa kitu kingine, walete email na walete ni nani alosign ile document, lakini hawajui kujibu, hawajui kusema, wameshindwa. Wao si ni staff, wao walitoa auctioneers kwenda kuishika nyumba, walitoa ile auctioneers kwenda kumshikia nyumba na kumwaibisha, kumharibia jina Noor Jeizan. Walitoa kwa njia gani na documents gani? Leo wangekuwa wameapprove hapa kotini.
Kabisa.
Leo hawakuja na documents zozote, ni udhabina na warongo, wasema verbally. Hata mwenyewe judge anawacheka, anasema verbally kuna kitu, hata kitu kwa 1000 amwambia una sign transfer, una sign. Leo sisi hatutaki kuwa majaji leo, lakini tunamwomba Mungu wetu asimame na sisi, asimame na Noor Jeizan apate haki yake, apate haki yake.
Amin ya Rabbil alamin.
Dhulma amefanyiwa, amesononeka, amepata tabu, amepata matusi, anapata kila kitu kwa sababu ya kupigania haki yake. Na Mwenyezi Mungu amesema pigania haki yako, hata kama utakuwa peke yako, pigania haki yako. Leo sisi tunasimama hapa sote kumpigania Noor Jeizan, na Mungu atatupa nguvu zetu, na Mungu atatupa nguvu zake, na Mwenyezi Mungu atatupa wale watoto wake mayatima waliobakia. Inshallah Mungu ampe nguvu na asahau haya madhila yote yaliyomfika. Na DTB leo wameathirika, wamepawa siku 7 wakafanya karatasi zao za uongo, na hatutokubali. Tutasimama nao mpaka dakika ya mwisho. Noor Jeizan usilale,
Lale lale, Nuru usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, na DTB, bado mapambano, mapambano na DTB.
Eya. Haya. Acha tumalize conference. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina the famous Abu Muhsin. Naam. Wajua wakati mmoja, wakati ukifika, wakati ukiambiwa uite paka wewe ita mbwa. Jamani, haya yako. Wakati wao wanaitwa walete manager hapa, watuletea kingi wa security kutoka Nairobi. Hebu niambieni jamaa, kuna haki hapa itafanyika kweli?
Hakuna.
Noor Jeizan twamwombea Mungu usiku na mchana, na Mwenyezi Mungu halali wala hasinzii, na ushindi utakuja biidhnillahi karim.
Noor Jeizan power!
Noor Jeizan power! Noor Jeizan power! Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif fi maqadir wa tub alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Noor Jeizan power!
Na Mungu naye anasema waqul jaa alhaq wa zahaka albatila inna albatila kana zahuka.
Kana zahuka.
Mshikie Habiba, mshikie Habiba.
Inshallah.
Good afternoon, members of the press. My name is Habiba, and today, on behalf of Noor Jeizan, we are very happy with the courts. My special thanks goes to Kenya Kwanza government. I believe in Honorable Ruto's leadership. Today the judge was amazing. So today we pledge the judge and the DTB Dobie to put all the necessary documents so that we get justice. Member of the press, we are glad with the work we are doing and we are happy with the judge today. And also we pray that Kindiki and the president shall see this press and support us. Thank you very much. On behalf of Noor Jeizan, we pray for all of you. Thank you very much.
Noor Jeizan power!
Power!
Noor Jeizan power! Power! Noor Jeizan power!
Power! Shukran.